Anyway, tuachane na hayo, hebu tuzungumze kile ambacho kimetuleta.
Afande, Kapongo ule sio mume wangu. Kapongo ni shemeji yangu. Ni hivyo tu.
Ina maana wewe ni mke wa Mzee Shah?
Nilikuwa mke wa Mzee Shah, lakini kwa sasa hivi sio mke wake tena. Alafu mbona unaniuliza? Kwani unafahamiana na Mzee Shah?
Ndio nafahamiana naye na ni rafiki yangu. Pia hakikisha kesho unakuja kuchukua hela yako yote mapema.
Sawa afande, mimi nashukuru sana.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Kingo, unajua hata kama nimekosea, lakini sio kwa adhabu hiyo ulionipa. Najua nimekosea sana kumpiga mama, lakini sio kwa makofi ulionipiga wewe.
Yaani kimkonda chenyewe ndo hiki, alafu nalalamika kiasi hiko. Je, uliompiga mama tena mbele za watu? Angalia, alikuwa Kapongo baba. Hivi huoni kwamba unamtia mama, yaani unamshushia mama heshima?
Naombeni mnisamehe. Nadhani sasa hivi umeshaniadhibu, adhabu imeshaisha. Lakini sasa hivi mama ametuaga, anasema anaenda kituo cha polisi kwenda kufuatilia swala la pesa. Nadhani sasa hivi pesa zetu tutapata, tutaanza maisha yetu mengine.
Kwa hiyo hapo ni tutakuwa na uhuru na nyumba yetu, si ndivyo? Yaani natamani tupate nyumba kubwa zaidi ya ile, yaani tuwe huru kabisa.
Usijali mdogo wangu, huenda kwa sasa hivi kwa mara ya pili tukapata zaidi ya kitu tulichokipata mwanzo. Sinajua tena mambo ya Mwenyezi Mungu anaweza akawafanyia wepesi mkaendelea zaidi ya hapo.
Naelewa. Lakini ndio hivyo tu, dua zetu zikubaliwe.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Kaka, mbona unalia?
Mdogo wangu, nawaza maisha tunayopitia, na isitoshe wewe sasa hivi unatakiwa uende shuleni, shule zimekaribia kufunguliwa sasa. Sasa najikuta napitia wakati mgumu.
Kaka, usijipe stress sana. Majukumu mengine mwachie Mungu.
Ni sawa, unaweza ukasema tumwachie Mungu, lakini kumbuka mimi ndo natakiwa kupambana. Kwa Mungu zinahitajika dua tu, mdogo wangu, na ukizingatia sasa hivi mimi ni mkubwa, natakiwa niweze nikakuangalia wewe. Kwa hiyo kichwa changu lazima kiwaze ni kivipi utaweza kuenda shuleni. Ila nashukuru kwa kuwa umenitia moyo kaka yako. Ninaamini nitapambana uweze ukaenda shule mdogo wangu, na mambo yote yatakaa sawa. Unaelewa mdogo wangu?
Sawa kaka. Basi nakuomba usiwe na huzuni. Changamka kidogo.
Usijali.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Karibu binti. Sijui nikusaidie nini labda.
Asante sana baba. Samahani kwa usumbufu. Mimi nilikuwa natafuta kazi.
Natafuta kazi? Hebu kuwa wazi. Wewe unatafuta kazi ama ni mpelelezi?
Baba, mambo ya upelelezi wapi na wapi na mimi. Mimi natafuta kazi tu.
Nimeuliza hivi kwa sababu hapa nyumba sio moja, hii ya kwangu tu ziko nyingi. Ina maana huko kote ulikopita hujaona nyumba nyingine ambayo unaweza ukapewa kazi zaidi ya hapa. Sawa. Kwani unatafuta kazi gani labda?
Nilikuwa natafuta kazi za ndani kama kufua na hata kumwagilia maua pia naweza. Kiujumla kazi zote za ndani mimi naweza baba.
Kama unakumbuka swali langu la kwanza nilikuuliza kwamba wewe unatafuta kazi ama wewe ni mpelelezi. Nimeuliza kwa sababu muonekano wako, sura yako kama hiyo, ni aibu sana kutamka kwamba eti unatafuta kazi za ndani. Si kweli?
Baba, mimi natafuta kazi tu na si vinginevyo.
Kwa namna moja ama nyingine naweza nikakuamini kwa kuwa umesema, ila tu kwa moja kwa moja sitakuamini. Nikikuomba tu na kutumainia kwamba kazi umepata. Alafu kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba kama vile ulikuwa unajua kwamba ninahitaji mfanyakazi, shida niliyokuwa nayo naweza nikasema kwamba kama ni kipele kimepata mkunaji, na kama ni ngoma imepata mchezaji, na kama ni damu imepata mshipa wa kutembelea mwilini. Kwa maana kwamba mimi nimepata mfanyakazi kulingana na shida zangu nilizokuwa nazo. Ila leo nenda uje kesho na barua ya mwenyekiti wa kitongoji ikiwa imeambatanishwa na kitambulisho cha taifa. Nikiwa hakika zaidi kwa usalama wako, kwa sababu ni wengi wameshawapokea watu ambao hawana vitambulisho kama hivyo, alafu baadaye wakaja kuwaliza. Singependa nifike huko.
Kwanza baba, asante sana, maanake sikutegemea kabisa. Na nikija na hivyo viambatanishi naweza nikapata kazi moja kwa moja.
Yaani maana ya mavuno ni kwamba shamba limelimwa na kupandwa, ni kwamba umeshapata, lakini tatizo ni hilo lipatikane.
Asante baba, nashukuru sana.
Asante.
Na uwe na siku njema baba.
Lita, naona sura yako imesawajika kabisa. Yaani kuna wakati kama unanichukia hivi. Ila nimekuita hapa, kikubwa ni kukuambia samahani. Najua nimekukwaza, najua nimekukosea, lakini sio lengo langu. Lita, nafanya haya yote kwa sababu mimi nina shida. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama inawezekana unisikilize.
Kapongo, hauna sababu ya kuniomba msamaha. Najua kila kitu, maana nilikutana na Nili akaniambia kila matatizo mlionayo, sijui unanielewa. Na kuhusu kazi yako wala usijali, nitaifanya. Unachotakiwa kufanya ni kunipa tu maelekezo.
Lita, unanifurahisha sasa. Kwa hiyo ulikutana na Nili, basi nashukuru sana kwenye hilo. Sasa basi, kama upo tayari kunisaidia, nataka nikupe maelekezo, usije kukosea hata jambo moja, maana yule mtu namjua vizuri sana mapungufu yake na uwezo wake wa kufikiri. Ipo hivi, unielewe vizuri na usikize vizuri. Baada ya kutoka hapa.
Ah, wazee wa kuzimisha watu. Inakuwaje hapo?
Safi. Ina maana kwamba umeling'ang'ania mpaka sasa hivi hilo jambo.
Ah, unajua nini? Ujue kuna maswali mengi ya kujiuliza. Hivi mimi nilifikaje kule ndani kwenu na nikiwa nimezima?
Unajua nini? Mungu huaga na mipango yake. Hata kama ungezimikia sehemu nyingine na bado ungejiuliza kwamba iweje nizimikie hapa na sio sehemu nyingine.
Mnaonekana nyinyi ni wanasiasa sana. Anyway, mlikuwa mnaelekea wapi?
Tunaelekea zetu nyumbani tu hivi. Tulitoka kutembea kidogo.
Ah, unajua nini? Kama mnakumbuka niliomba urafiki, lakini ninachokitamani zaidi urafiki wetu uzidi kuwa mkubwa. Hivi nyie mnasomea shule gani wanangu?
Si tumemaliza shule bwana.
Mmemaliza? Unajua mimi na nyie rika letu ni moja. Sasa mnapokuwa mnaniambia mmemaliza, mnakuwa mnanichanganya. Aswaswa wewe. We ni mdogo sana. Bora hata kaka yako akiniambia mmemaliza naweza nikamwamini kidogo. Aya, sawa, tuachane na hayo. Mmesomea kozi gani wanangu?
Mimi nimesomea umeneja.
Umeneja? Sawa, lakini kwa mimi ninavyojua meneja huwa hausomewi. Meneja ni kama cheo ambacho unapewa kwenye kampuni fulani. Sasa unaponiambia umeneja unakuwa unanichanganya. Okay, sawa. Ila wewe meneja wewe una utani sana. Utafika mbali, una kitu. Mimi ngoja nielekee nyumbani.
Okay.
Angalia, hao ndo wasomi sasa. Wewe ng'ang'ania umeneja meneja, utakuja kuumbuka siku moja we.
Yaani naumbuka kwa lipi sasa? Mimi nimeshaambiwa nitafika mbali. Huyu jamaa kasoma, kwa hiyo sitaki kubishana naye.
Haya, ng'ang'ania kwa kitu chako. Twende nyumbani.
Mimi nakwambia.
Shemeji, kwanza mimi nikuombe samahani sana, maana najua nitakuwa nimekusumbua na huu ni muda wako wa kupumzika, umechoka. Shemeji yangu, hivi kumbe unapitia wakati mgumu kiasi hiki na hausemi? Kumbe una matatizo mengi tena mazito na umekaa nao kimya tu. Shemeji yangu, si ungetuambia hata sisi, japokuwa hatuna elimu, lakini tungekushauri tu kuliko kukaa nao kimya kiasi hiki. Shemeji.
Shemeji yangu, sina uhakika kwa kitu ambacho nakizungumza. Laiti hata kama ningekwambia chochote, sijui kama ungeweza kunisaidia. Alafu unafikiri kuna kitu naweza nikakuficha wewe?
Shemeji yangu, wahenga wanasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Hivi shemeji, ulitegemea kwamba unavyoficha hivyo sisi tutaacha kujua? Wewe ulituambia kwamba mwanao umemsafirisha umempeleka kijijini, na toka tumekuja katika hii nyumba mwanao tumemwona mara moja tu, na baada ya hapo hatukumuona tena. Lakini leo hii kumbe mwanao yupo ndani na hautaki kusema. Shemeji, kitu ninachojiuliza, yule mtoto wa kike anafanya nini kule ndani?
Shemeji, naona umezungumza maneno mengi sana kwa kuzunguka. Nikuulize swali moja tu. Hivi wewe mlianzia wapi? Ilikuwaje kuwaje na yule polisi mkazungumza hayo mambo?
Shemeji, kwanza usipaniki. Sijui unanielewa shemeji yangu. Mimi wakati nipo kule polisi, yule polisi ndo aliniambia, mbona wewe unashupalia sana kesi yangu kuliko mtoto wako kutoka ndani? Na mimi hapo ndo nikajua kwamba wewe kuna matatizo makubwa sana unayapitia na hausemi.
Labda nikwambie kitu. Mimi binafsi nina watoto hao wawili, ukiachilia mbali yule ambaye mnamfahamu nyinyi, ambaye nilimpeleka kijijini, lakini na mtoto wangu mwingine wa kiume ndio ambaye yupo kule Polisi. Sijui kama unanielewa kwenye hilo. Lakini sasa sikutaka mimi kuwashirikisha kwenye hili, kwa kuwa najua kabisa, yaani wewe mwenyewe hapo ulipo una mzigo mkubwa ambao umekuelemea, maana ningekupachika na wakwangu nahisi kama ungekuelemea sana. Sasa basi, wewe ni mtu mzima, kuanzia sasa hivi sitaki zile peleche peleche zako kwenye hili. Kama mtu mzima kaa nalo, usiwashirikishe watoto. Sijui kama unanielewa.
Sawa shemeji, haina shida.
Basi ondoa shaka, kwa kuwa sasa ni usiku, tungepata muda tupumzike. Nadhani kwa siku za mbele tutaongea vitu vingi sana na utalijua moja baada ya jingine. Usiku ni mwingi saizi, naomba tukapumzike.
Kama mapenzi maua, Edeni kwako nimekaa salama, mahaba yako yataniua, yataniua. Nakupenda wewe, mwingine we mi sina, mi sina. Kifaranga kwa mwewe, ujanja kwako sina, mi sina. Makopa kopa ndo yanatunyeshea, ninachogopa na watu mikushea. Makopa kopa ndo yanatunyeshea, unachogopa wewe na watu kushea. I love you, I love you, I love you baby.
Baba, mbona niangalie namna hiyo?
Hapana. Mimi sijakuangalia, bali wewe ndio umesimama mbele ya macho yangu. Na vile vile kama ni hivyo basi, kama nimekuangalia, lakini kinachoangaliwa ni kile ambacho hakina kinyaa. Alafu lingine, hebu sipende sana kuniita baba. Mimi ni kijana wa zamani aliyedumu.
Aya, sawa. Lakini samahani baba, chakula tayari nilishaweka mezani. Sasa sijui nikuletee ama utaenda kula mezani.
Ingekuwa ni enzi zile, kwanza ningejiuliza nakula kwanza ndio nile au nile kwanza ndio nikule? Ila kwa sababu nasemaje, ngoja nikule kwanza nakuja huko huko ndani.
Kwani baba una maana gani? Ila tuachane na hayo. Ila baba una misemo wewe.
Kawaida tu.
Haya sawa, ngoja na mimi nimalizie kumwagilia hapa nikale.
I love you, I love you, I love you wewe. Zanzibar hakunaga matata. I love you.
Mimi nadhani mama, tumekuwa na hili faili kwa muda mrefu sana. Sasa leo tumefikia tamati. Ila mama, kuna kitu nataka uzungumze na mwanao. Hebu jaribu kukaa na mwanao, kwa sababu vijana ndo nguvu kazi ya taifa. Kijana wako ukimwangalia umri wake ni bado mdogo, ni kijana ambaye anaweza akapambana, akatafuta cha kufanya. Sio, umeelewa? Dakika za mwisho akishaanza kuingia kwenye makundi ndio chanzo cha kupotea. Aachane na habari za wake za watu, aachane na habari za tamaa. Sio, umeelewa? Kila mtu amepangiwa riziki yake. Yeye hizi habari za kutaka kufikia malengo kabla ya, hakuna shortcut katika dunia hii.
Kwa cha msingi mama, ongea na mwanao, kaa naye chini, aachane kabisa na haya mambo ya kidunia. Leo hii isingekuwa huruma ya huyu mzee, sijui sasa hivi tungekuwa tunaongelea hili swala wapi. Aidha tungekuwa mahakamani, hatujui yani tungekuwa hatima ya hili jambo. Lakini busara ya huyu mzee kwa kuwa ana watoto, ana vijana, na yeye ni mzazi pia, imemuingia huruma pia kwenye hili swala, naye akaona hapana, hebu tufikie tamati sasa ya mambo yaishe, maisha mengine yaendelee. Sasa kwake yeye ili liwe kama funzo, sio tena leo katoka hapa anaenda kukaa tena huko maskani, anakaa kijiweni, anajua kana kwamba sipiganage mwenyewe, napiganiwa na mama. Asitegemee kwamba kila siku utakuwa unampambania hili swala. Hii dunia tunapita, leo upo, kesho haupo. Wanasema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu.
Funzo na ulimwengu.
Sasa ulimwengu atakuja kukutana na watu kama sisi, huku tukishakuja siku tunafuata tu kwamba sheria tu. Sio, mmenielewa?
Mpelelezi, mimi ni kushukuru sana. Yaani binafsi sijui hata nisemeje. Ila kwa hapa tulipofikia nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akujalie. Mimi kijana wangu nitaongea naye. Hakuna mzazi anayependa mwanaye aharibikiwe, na wala hakuna mzazi anayemwombea mwanaye mabaya. Kwa hiki alichokifanya kijana wangu, nitaongea naye ili nimweleweshe na nijue ni wapi mimi mzazi nimekosea, ili nianze mwanzo. Nakushukuru sana.
Mimi nadhani wa kumshukuru zaidi pia Mwenyezi Mungu na Faza ambaye aliamua hili jambo kwamba kufuta hii kesi ya mambo yafanyeje yaishe. Na maana bila huyu kuamua kwamba bwana, hebu tukaeni chini, bwana mimi sitaki kumsikiliza mtu yeyote, bali tusingekaa hapa na kupeana shukrani.
Ni kweli kabisa.
Sawa bwana. Mimi cha kukusisitizia, nenda kaongee na mwanao, kakae chini na kijana wako. Sawa bwana. Mimi nadhani mtatoka hapa, mtapita mapokezi, mtachukua vitu vyenu, ruksa kwa ajili ya safari.
Sawa.
Mimi bwana sina cha kuongeza. Naona busara zote umezimaliza. Mimi naamini mmefanya kazi yenu. Na mama, hiki kitu cha kumshukuru Mungu sana. Sina mengi afande. Mimi nashukuru kwa upelelezi wako.
Sawa, Bwana Kapongo, na shida na wewe, naomba unitafute.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kuniambia vifaa fake.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa, hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Kama mapenzi maua, Edeni kwako nime.
Kapongo. Sasa unanipigiaje wakati mimi tayari nishaingia ndani? Na kazi nimeanza. Alafu sikia, nimemwambia kwamba sina simu. Ukiwa unanisumbua kila saa kunipigia simu, utaletea mimi matatizo. Bado hajatoka. Sasa sikiliza. Kama unataka maongezi na mimi, subiri atoke ende kazini. Bado hajatoka. Haya.
Na usio unanipigia simu kila saa bwana. Mtu mwenyewe kashaingia kwenye mtego. Haya poa, baadaye.
Afande, nimekuja kusikiliza wito wako. Vipi? Kuna jambo jipya?
Kikubwa nilichokuitia hapa ni kuhusiana na ile kesi ambayo kijana ambaye yuko ndani mahabusu, ambaye ana kesi ya kudhulumu familia ya Mama Mpinga nyumba. Tumeongea na ndugu zake, wako tayari kurudisha kiasi cha pesa ambacho yule kijana ametapeli yeye pamoja na wenzake. Sasa nikataka nijadiliane na wewe juu ya hili kwamba je, kwa upande wako hili swala leo limekaaje?
Kama wao wamefikiria kurudisha pesa, mimi naona kama hiyo jambo kama lipo sawa tu bado. Kama wamepata pesa wanataka kurudisha, mimi nipo tayari kuzipokea, kwa sababu mbali ya yeye kurudisha hizo pesa, lakini huyu hajakuwa peke yake, na kama hajakuwa peke yake, wapo wenzake. Sio kama yeye baada ya kutoa hizi pesa ndio tutakuwa tumemsamehe. Hao wengine wote wanaohusika kwenye hili ni lazima wakamatwe. Baada ya kukamatwa, basi sheria ichukue mkondo wake. Kila mtu alipe alichokitumia. Sijui kama unanielewa afande.
Sawa, mimi nimekuelewa na nadhani pia kwamba jeshi la polisi tutadili nao kwa 100% na tuhakikisha wote tunawakamata. Kwanza mimi niseme kitu kimoja, nikupongeze kwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Umekuwa msaada mkubwa sana kwetu sisi, ambapo pindi tu tunapohitaji msaada wako. Hivyo basi, mimi nadhani huyo raia wa Kikongomani tutahakikisha tunamnasa kwenye mikono yetu sisi jeshi la polisi, na huyo mwenzake aliyoshirikiana naye, ile listi ya watu wote tutahakikisha tunakuwa nayo na tutadili nao vizuri tu.
Na hasa huyo Mkongo. Huyo Mkongo ambaye ni raia wa kigeni kwenye nchi yetu, anajifanya yeye ni mjanja kwenye nchi ya kigeni. Huyu ni wa kumshughulikia. Tena huyu tukimkamata, haina hata mswalie mtume. Huyu ni kumfanyia jambo aende akahadithia katika nchi yake.
Mimi niseme shukrani sana, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye kuonesha sana ushirikiano kwenye jeshi la polisi.
Afande, kwa sasa hivi sina kona kona. Sasa hivi tutakuwa ni lula. Yoyote atakayekamatwa sitakuwa na msamaha naye. Ila kama atakuwa tayari kulipa pesa, hilo ni jambo lingine. Tunaweza tukafikiria kama kweli yupo tayari alipe pesa au akutana na vitu vyote viwili, pesa na hukumu imkute.
Sawa. Mimi langu lilikuwa hilo tu.
Basi haina shida. Mimi niseme tu nikushukuru.
Sawa.
Hongereni sana kwa kazi.
Karibu sana.
Ni wachache sana wenye moyo kama wa kwako kulipambania jambo mpaka kuisha. Fanya kazi, tumikia taifa lako kama nchi inavyotaka.
Karibu sana.
Asante.
Haya bwana.
Rita! We Rita! Rita! We Rita! Rita! Rita,
Abe baba.
usicheze na akili yangu. Nataka uniambie kila kitu kuhusu wewe.
Kivipi baba? Mbona sikuelewi?
Unataka kucheza na akili yangu? Unataka kucheza na akili yangu? Sawa. Sasa ili ujue ninachokimaanisha, angalia pale.
Umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kuniletea vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.